Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Majina yangu ni Sweetbert Damian Rwegasira, ni wakili wa Mahakama Kuu na zilizoko chini yake. Nafanya kazi katika ofisi ya HSR Attorneys ambayo ni ofisi ya mawakili iliyoko katika wilaya ya Korogwe mkoa wa Tanga. Ofisi yetu inashughulika na mashauri mbalimbali pamoja na mambo mengine yanayohusiana na huduma za kisheria. Kuhusiana na makesi ambayo tunahusika nayo ni pamoja na kesi za madai, lakini pia kesi za jinai. Tunaposema kesi za jinai tunamaanisha zile kesi ambazo zinahusu uvunjifu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kesi za jinai zinahusiana na mashtaka ya serikali dhidi ya mtu mmoja mmoja au dhidi ya watu wakiwa wameungana katika kutenda makosa. Lakini kama nilivyosema, tunahusika pia na kesi za madai ambazo kesi za madai ni za kati ya mtu na mtu. Tunaposema kati ya mtu na mtu ni ya yale mahusiano ya mtu mmoja na mwingine au kampuni na kampuni au kampuni na mtu binafsi. Mbali na kesi za mahusiano hayo, katika muktadha mzima wa madai zipo pia kesi za mirathi, kesi za ardhi, kesi za talaka na mambo yanayohusiana na mikataba. Kwa hiyo ofisini kwetu hapa tunashughulika nayo mambo yote, na si tu kwa Korogwe peke yake, ila ni katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kama una jambo lolote linalohusiana na hayo niliyoyataja, tunakukaribisha ofisini kwetu. Ofisi yetu iko katika jengo la mbunge wa zamani au wanasema kwa Nasri, karibu na zilipo ofisi za Tigo, na namba zetu za simu ni 0713 189 007 au unaweza ukapiga 0745 54 18 32. Nawakaribisha sana kwa ajili ya kupata huduma za kisheria, na tutaendelea kutoa elimu mara kwa mara kupitia katika vyombo mbalimbali mnavyoviangalia na kupitia katika mitandao ya kijamii. Kama ambavyo nimesema kwamba kesi za jinai ni kesi zile ambazo ni makosa dhidi ya jamhuri au makosa ya kuvunja sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kesi hizo za jinai ni kama vile wizi, ni kama vile kupigana, ni kama vile unyang'anyi wa kutumia silaha, mauaji, ubakaji. Yote hayo yanahesabika kama ni makosa ya jinai. Lakini pia makosa ya usalama barabarani, yani traffic cases, nazo zinahesabika kama ni makosa ya jinai. Mbali na hizo, makosa mengine ya jinai ni pamoja na kujihusisha katika mambo ya madawa ya kulevya. Kusafirisha madawa ya kulevya ni kosa la jinai. Kuuza au kutumia madawa ya kulevya ni kosa la jinai. Na madawa ya kulevya yako ya aina nyingi, kuna mirungi, hasa kosa la usafirishaji. Magari mengi yanayopita hapa kutoka mikoa ya kaskazini kwenda Dar es Salaam yamekuwa yakihusishwa na tuhuma za usafirishaji wa madawa ya kulevya. Lakini pia makosa ya jinai mengine ni yale ya uhujumu uchumi. Makosa ya uhujumu uchumi yako katika aina tofauti tofauti, yakiwemo ya rushwa, yakiwemo ya kupatikana na nyara za serikali. Ninaposema nyara za serikali namaanisha yani viungo vya wanyamapori, kwa mfano meno ya tembo. Kutwa na meno ya tembo, ile ni kosa la uhujumu uchumi, kwa sababu unahujumu maliasili za nchi. Lakini kuharibu miundombinu ya umma au miundombinu kwa ujumla kama mabarabara, kuharibu njia za reli kwa mfano, Au njia za umeme hizi, mtu unaiba mawaya haya, zote zinahesabika ni makosa ya uhujumu uchumi. Hayo yote ni makosa ya jinai. Yapo mengi mengine inawezekana sijayataja, lakini makosa ya kuikosea jamhuri au kuikosea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayo ndio tunaita makosa ya jinai. Na nikienda mbali zaidi, katika hayo makosa ya jinai kuna makosa yanayodhaminika na kuna makosa yasiyodhaminika. Katika makosa ya jinai ambayo hayadhaminiki, yanayojulikana ni makosa ya mauaji. Ukituhumiwa kwa makosa ya mauaji haupati dhamana mpaka kesi yako itakapokuwa imesikilizwa hadi kuisha. Lakini pia kuna kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha, tunaita armed robbery, nalo halina dhamana. Kwa hiyo ukipelekwa mahakamani umeshtakiwa kwa makosa kama hayo nimeainisha na mengine nitakayoongezea, haupati dhamana au mahakama imefungwa mikono kutoa dhamana kwa makosa kama hayo. Makosa mengine ni pamoja na usafirishaji wa madawa ya kulevya kama nilivyolitaja huko awali. Yenyewe yamegawanyika katika uzito wa madawa utakayokutwa nayo au utakayotuhumiwa nayo. Kwa mfano, hiyo mirungi ukikutwa na kilo zinazozidi 20, ukikutwa unasafirisha au unamiliki au kwa namna yoyote unajishughulisha nayo madawa ya aina ya mirungi, zikiwa zimezidi kilo 20 hautapata dhamana mahakamani. Lakini makosa mengine yaliyobaki yanadhaminika. Kwa mfano, makosa ya wizi, makosa ya ubakaji, makosa ya kupigana, hayo yote yanadhaminika. Nikiachana na makosa ya jinai kama ambavyo nimeeleza kwa kifupi hapo, kwenye swala la madai, hapa ofisini kwetu tunashughulika na mashauri mbalimbali, kuanzia mashauri ya madai ya kawaida mahakamani. Ninaposema madai ya kawaida, namaanisha mmetofautiana kwenye makubaliano au mmedhulumiana kwa namna fulani, basi upande utakaokuwa umeumizwa na hiyo kutokubaliana, unayo haki ya kufungua shauri la madai mahakamani na kuweza kudai haki kwa mujibu wa makubaliano yenu yale au mkataba mtakaokuwa. Lakini kipengele kingine au nyanja nyingine katika mambo ya madai ni mambo ya talaka. Ninaposema talaka, namaanisha watu ambao wameoana kisheria, uvumilivu umewashinda, umefikia sehemu kwamba sasa ndoa ilipofikia hairekebishiki, wanasema it has irreparably broken down. Inapofikia hatua hiyo, basi upande ambao unaona umenyanyasika au una vigezo vyote ambavyo vimetolewa kwa mujibu wa sheria ya ndoa kuweza kudai talaka, unayo haki ya kufungua shauri la talaka mahakamani, na kupitia sisi tutakusaidia kuandaa nyaraka zinazohitajika na hatimaye kupeleka shauri lako mahakamani kwa ajili ya kuweza kupata talaka. Lakini talaka inaambatana na mambo mbalimbali ikiwepo na mgawanyo wa mali ambazo mmechuma pamoja katika hicho kipindi ambacho mmeishi wote, lakini kuna mambo ya matunzo ya watoto ambao mmewapata katika muunganiko huo, lakini pia kuna wanaita maintenance, matunzo, kwa maana kwamba nani atakaa na watoto mkiwa mmeshaachana, lakini atakayekaa nao huyo nani atakayewatunza wakiwa katika custody au katika uangalizi wa huyo mtu mwingine. Hayo yote tunayashughulikia na tutakusaidia ewe Mtanzania kupata haki yako katika hayo mambo. Lakini pia katika mambo ya madai, kama nilivyosema, mambo ya madai ni mapana sana. Yapo mambo ya ardhi. Migogoro ya ardhi imekuwa ni ya mara kwa mara, imekuwa ni isiyoisha. Watu wanapigana, wanauana kwa ajili ya ardhi, lakini kama migogoro ya ardhi itakuwa treated au itachukuliwa katika mambo ya kisheria, hiyo migogoro inaisha na kila mtu anapata haki yake. Kwa hiyo pia hapa tunashughulika na mambo ya utatuzi wa migogoro ya ardhi, ikiwa ni pamoja na kuwawakilisha wateja wetu katika vyombo vinavyohusika na utatuzi wa migogoro ya ardhi. Mbali na migogoro ya ardhi, kama nilivyosema hapo, kuna mambo ya kifamilia, Nikiyaweka katika huo muktadha kwamba mambo ya kifamilia ni pamoja na kuasili watoto. Nikisema kuasili kwa Kiingereza tunasema adoption. Inawezekana wewe hujajaliwa watoto au unao wawili watatu, unataka uwe na watoto watano. Sheria inaruhusu kuwachukua watoto hata huo mtaani au watoto ambao wazazi wao hawana uwezo au hata kama wana uwezo, kuwachukua na kuwafanya watoto wako kisheria. Kwa hiyo tunashughulika na mambo ya adoption. Pia tunashughulika na mambo ya custody au matunzo ya mtoto. Inawezekana hapo, ndugu mwandishi, wewe umezaa na binti huko, binti anataka matunzo unamnyima, basi akitaka kupata matunzo ya mtoto kwa njia ya kisheria anakuja ofisini kwetu, tunamwakilisha huko mahakamani kwa ajili ya kudai matunzo. Mbali na matunzo, kuna mambo ya custody ya watoto, au wewe umezaa huyo mtoto kama nilivyomsemea wa nje ya ndoa, au mtoto umezaa naye mtu huko nje, lakini unataka uishi naye wewe mwenyewe, huku wazazi wa mtoto yule au ndugu zake wanamkatalia. Tutakusaidia kufungua shauri mahakamani kwa ajili ya mahakama kukupa amri kwamba sasa wewe ndio uishi na mtoto kama custodian. Kwa hiyo kuna maombi ya custodianship, tunakusaidia mtoto wako asipotee akalelewa katika mazingira ambayo wewe hutapendezwa nayo. Kwa hiyo tukikusaidia katika hilo jambo, basi mtoto atakuja kukaa na wewe. Lakini mbali na hayo yote, kuna mambo ya mirathi. Mambo ya mirathi ni mambo muhimu sana katika jamii yetu, kwa sababu hakuna ambaye ataishi milele. Ukifa tunaangalia, inapaswa awepo mtu atakayeangalia mali zako ulizoziacha, madeni yako, watoto wako, warithi wako, yote haya yanakuwa governed na sheria ya mirathi ambayo sisi tunashughulika nayo pia. Kwa hiyo kama una tatizo la mambo yanayohusiana na mambo ya mirathi, unakuja ofisini, tutakushauri kulingana na aina ya maisha aliyokuwa anaishi marehemu. Tutakutengenezea maombi kulingana na hali halisi itakayokuwa tumeipata kutoka kwako. Si hivyo tu, katika mambo ya madai zipo shughuli nyingine nyingi tu ambazo hazihusiani na kwenda mahakamani. Unataka kufungua kampuni au unaendesha biashara yako haijasajiliwa, ukituona sisi tutakusaidia katika kurasimisha au kuandaa nyaraka za kisheria za kuweza kurasimisha biashara yako au kutengenezea kampuni itakayosimamia shughuli zako vizuri. Lakini pia kuna mambo ya mauziano, mikataba, hayo yote ni yanaangukia katika nyanja za madai. Una mikataba yako, unataka kuweka mambo yako vizuri, unataka kuandika wosia. Watu wanaogopa kuandika wosia wakisema wanajichulia, lakini sisi katika macho ya sheria tunakushauri ukiwa hai ni vizuri uandike wosia ili upunguze bughudha zitakazojitokeza baada ya kuwa wewe haupo. Maana ukiwa na kama wosia ulikuwepo na umefuata sheria, utawaongoza wale waliobaki kuweza kufuata na kuhakikisha unapumzishwa kwa amani katika nyumba yako ya milele. Lakini wale watakaokuwa wamebaki hawatagombana gombana, kwa sababu wosia wako utakuwa umeeleza kila kitu kinachohusiana na wewe. Kwa hiyo kama kuna unahitaji kupata wosia, kuandika wosia, ukifika ofisini kwetu tutakuandalia kulingana na yale utakayokuwa umetuelekeza na mengine mengi mengi.